Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu kinachoitwa Al-Fawzul Kabir fi Usuli Tafsir, kilichoandikwa na Shah Waliullah Ad-Dahlawi na kutafsiri kwa lugha ya Kipashian ya Kifarisi, na baadaye kikatafsiriwa katika lugha ya Kiarabu na Bwana Said Ahmed Balanpuri. Kwa hivyo tunakisoma katika lugha ya Kiarabu. Tuko ukurasa wa 16. Tunaanza kipengele kipi? Aqaiduha au chini dalalul mushrikina? Aqaiduha. Kwa hivyo somo la msingi lilikuwa kwenye ukurasa wa 15, al-faslu al-awwal, kipengele cha kwanza, fi ilmi al-jadali, katika elimu ya mjadala au ya ushindani, ya kujenga hoja za kutetea itikadi sahihi na kujenga hoja za kubomoa itikadi potofu. Ndio somo la msingi. Na tukaanza na Sha'airul Millati al-Ibrahimia, kwa sababu ya kipengele cha kwanza kilikuwa dhikrul mushrikina, kuwataja wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, na ndio kundi la mwanzo ambalo Qur'ani imeshindana nalo katika itikadi, wale wanaoamini kuna Mungu zaidi ya mmoja. Lakini hawa waliokuwepo wakati ule walipotosha mila ya Nabii Ibrahim ambayo ilikuwa ni mila iliyotakata ya tauhidi. Kwa hivyo akaisomesha Sha'airul Millati al-Ibrahimia, ndio tumekwenda nayo. Sasa anakuja kwenye kipengele ya aqaiduha, itikadi zake. Waqad kanat aqidatu ithbati sani'i subhanahu wa ta'ala, na ilikuwa itikadi ya kuthibitisha mtengenezaji. As-sani'u ni mtengenezaji, inatokana na neno sanaa, kutengeneza, na masna ni kiwanda. Mahala panapotengenezwa kitu panaitwa masna, vikiwa vingi vinaitwa masani', viwanda. As-sani' mtengenezaji ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu aliyetukuka, ndo aloutengeneza ulimwengu. Kwa hivyo ndo as-sani'u, ndo fundi wa kwanza, mtengenezaji wa kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo aliotengeneza kila kitu. Alafu sisi tena tukaenda katika kuiga na mambo mengine. Wa annahu, na kwamba yeye huwa khaliqul ardhi was samawati al-ula, yeye ndio muumba wa hii ardhi na mbingu za juu. Wa annahu, na kwamba yeye mudabbirul hawadithi al-idham, ndio mpangaji wa matukio makubwa makubwa, au mwendeshaji wa matukio makubwa makubwa, jua kuchomoza, kuzama, mwezi, mvua, baridi, joto, kuzunguka kwa dunia usiku na mchana, haya yote anayaendesha yeye, ndio mwendeshaji wa matukio makubwa makubwa makubwa. Haya mengine ya kuendesha gari, ya kufunga punda gari lile akakokota, haya tunafanya sisi madogo madogo, ujenzi wa nyumba, vibanda hivi na nini tunafanya sisi. Kilimo tunalima sema shamba, lakini kilimo cha kwanza kakifanya yeye. Mgomba wa kwanza kaumba yeye, mnazi wa kwanza kaumba yeye, mwembe wa kwanza, mhogo wa kwanza, kiazi cha kwanza, vyote kafanya yeye. Alafu sisi tena tukachukua vile alivyokuwa kufanya yeye tukaviendeleza. Kwa hivyo mtengenezaji wa kwanza wa kila kitu ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu, na kwamba yeye qadirun ala irsali rusuli, ni muweza wa kutuma mitume. Anaweza kuchagua kiumbe yote akamtuma, nenda kawaambie watu hili na hili na hili na hili. Si lazima kwake, lakini akitaka atafanya na kafanya. Qadirun ala irsali rusuli. Wa jazail ibadi, na kuwalipa waja kwa vitendo vyao. Vile vile anaweza, wakitenda mema akawalipa mema, wakitenda mabaya akawalipa mabaya, na akitaka atasamehe. Mimma ya'maluna, kutokana na wanaoyafanya.
Wa annahu, na kwamba yeye ni muqaddiru lilhawadithi, ndio mwenye kukadiria matukio alazima makubwa, kabla wuquiha, kabla kutokea kwake. Hizo ni itikadi zilikuwa zipo katika dini na mila ya Ibrahim ambazo zinakwenda sambamba na sisi tunavyosema. Wa anna almalaikata, na kwamba malaika ibaduhu almuqarrabuna, ni waja wake waliosogezwa au waliokaribishwa, wako karibu na Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Malaika ni waja wake na wako karibu zaidi na yeye kuliko sisi, ndio muqarrabuna. Unakumbuka Firauni aliwaambia wale wachawi, wa innakum la minal muqarrabina, na nyinyi katika mtakao karibishwa hapa kwangu, mtakuwa karibu na mfalme hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu waliokuwa karibu kwake ni malaika. Sisi binadamu tuko mbali kuliko wale malaika. Malaika wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kwa maana ya mawasiliano, kwa maana ya utekelezaji wa amri na kila kitu, wao wako karibu zaidi. Wa ibaduhul muqarrabun, wa annahum, na kwamba wao yastahikuna ta'dhima, vile vile wanastahiki kutukuzwa malaika, kuheshimiwa na kila kitu. Kullu dhalika, yote hayo kana thabitan, yalikuwa yamethibiti ndao kwao katika mila ya Ibrahim kama tunapoiamini sisi. Wayadullu ala dhalika, na linaonesha juu ya jambo hilo ash'aruhum, mashairi yao. Wale wakongwe katika mashairi yao wameyataja mambo haya. Kwa hivyo yanaonekana yapo na yalikuwepo katika itikadi hizi tunazozizungumza. Walakinna jamhur almushrikina, lakini walio wengi, jamhur wanakuwa ni wale walio wengi, lakini walio wengi katika washirikina, yani majority kwa neno la Kiingereza, qad waqa'u fi shubuhatin kathira, wameanguka kwenye utata mwingi sana. Tujaha katika mwelekeo hadhihi almu'taqadati, wa itikadi hizi, listibadiha, kwa kuziweka mbali, wa adami, na kuto nini, neno gani linalofuata hilo ulfatihim, ul alifu na lam baada yake, wa adami ulfatihim biidrakiha, si ndio? Na kuto kuzoea kwao katika kuyagundua haya, hawakuwa na mazoea ya kuyagundua haya mambo. Kwa hivyo ikawa iko mbali, wanaijua kidogo, wengine wameiweka mbali ile imani ya malaika na imani ya mambo mengine. Hii imani nzuri sana, lakini hawakuipa nguvu wao. Wengi waliokuwemo wakawa kama vile wanaiona kitu chepesi, hakina ulazima na hakina umuhimu. Lakini ukitazama kwa upande wa malaika, hata si Waislamu tunaamini wapo malaika, lakini imani yetu kwa malaika haina nguvu sana. Ndio maana unamkuta Muislamu akaambiwa basi tukupe herizi itakulinda, anakubali zaidi kuliko tukikupa dua usome malaika watakulinda. Kwa sababu malaika wako wapi kulinda? Mimi nafanywa ubaya kila siku, sijamuona malaika hata mmoja kunilinda, bora mpe ili herizi niondoke. Umeona kazi? Tunakuja kupata tatizo katika imani ya malaika. Siku moja niliwahi kuigusia mahala fulani, nikasema katika eneo ambalo tumezorota zorota kwenye imani ni pamoja na imani ya malaika. Kidogo hatuko. Ukimwambia mtoto sasa hivi hapa tulipo pana malaika, atakuangalia ndio kwa sababu umesema na dini imesema basi. Lakini kichwani mwake haimwingii kabisa. Kumwambia pana kamera, sema sile pale naiona. Kamera sawa ile pale. Lakini malaika haimo kwenye kichwa chake. Eneo hili bado lina mashaka sana katika itikadi. Dhalalul mushrikina, kipengele kinachofuata upotofu wa washirikina. Sasa imeonekana pale hasa eneo la Maka na sehemu nyingine za Arabuni, dini ya Nabii Ibrahim ya mafundisho yake yalienea vizuri, lakini baadaye wakaja watu wakayapotosha. Hapo ndo palipoanza kuingia kitu chenye matatizo. Na ndio maana kazi ya dawa inatakiwa mara kwa mara, kwamba jambo linaweza kuwa zuri, lakini likiachwa baada ya muda linaweza kuja kuingizwa jambo jingine likafanyaje, likapotea lile katika uhalisia wake. Dalalul mushrikina, upotofu wa washirikina. Sasa wakana min dalali shirki, na ilikuwa katika upotofu wa shirki. Watashbihi watahrifi, kuna wau au bila wau? Wau, lakini ingependeza tu atashbihu watahrifu, ile wau ya mwanzo itieni kwenye kiduara, ingependeza isiwepo, Ingependeza isiwepo, isomeke hivi: wakana min dhalali shirki atashbihu watahrifu wa juhudu alakhirati wastibadu risalati nabii. Iwe ile ya mwanzo inaanza bila ya nini? Bila ya wao, alafu zile nyingine ndo ziingie nini kwa wao. Ingependeza iwe hivyo katika lugha. Lakini usiifute, itie kwenye kiduara tu. Haya, wakana min dhalali shirki, na ilikuwa katika upotovu wa shirki yao atashbihu, kufananisha. Basi ilikuwa ianze hapo. Basi hapo sawa. Ikiwa dhalalihim wao iko mahala pake. Wakana min dhalalihim ashirku, imeanza bila ya wao. Watashbihu sawa, hapo itakuwa imekaa pake. Watahrifu wa juhudu al-akhirati wastibadu risalati nabii wa shuyu'u al-a'mali al-qabihati wal madhalimi fima bainahum wa ibtida'u at-taqalidi al-batilati wa ndirasu al-ibadati. Sasa haya tuyaseme yote. Ilikuwa katika upotofu wao ni kwanza ashirku, kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaona kama mmoja hatoshi, waabudu zaidi ya mmoja. Habari za kuabudu Mungu mmoja kwao ni jambo gumu sana. Ndio maana kule kwenye sura Sad nafikiri wananukuliwa wakisema aja'ala al-alihata ilahan wahida, amekwenda kuifanya miungu yote kwa Mungu mmoja. Wanaona kama vile Mungu mmoja hatoshi kufanya kazi zote. Wanaona kama joto liletwe na Mungu mwingine, na baridi iletwe na Mungu mwingine, maji yaumbwe na Mungu mwingine, moto umbwe na Mungu mwingine, ardhi umbwe na mwingine, mbingu umbwe na mwingine, mwanamke awe na Mungu wake, mwanamume awe na Mungu wake. Hivi wakiziona hizi tofauti za viumbe, basi wanaona na waumbaji nao watatofautiana. Lakini wapumbavu. Kwani mwanamke hawezi kupika vitumbua, akapika chila, akapika mandazi, akapika ugali, akapika na wali? Si huyo mmoja akapika vyote? Kwani yakitofautiana mapishi ndio lazima na wapishi watofautiane? Lakini ndio upumbavu wao. Dhalali. Basi ashirku kwanza, shirki. Pili, watashbihu, na kumfananisha Mwenyezi Mungu, kufanya tashbihi kwamba iwe afanane na viumbe, wamlete picha hivi na taswira, na ndio mwanzo wa masanamu. Sanamu ni taswira tu. Kuna watu katika dini yao wanaabudu sanamu moja lina mikono saba. Wakiulizwa kwa nini sanamu hili lina mikono saba, wapo mpaka leo duniani watu hao, sitaki kuwataja. Wanasema hizi siku za wiki si saba, kwa hivyo Mungu anafanya kazi kwa mujibu wa siku. Kwa Jumatatu ina mkono wake, Jumanne ina mkono wake, Jumatano ina mkono wake, mpaka inafika siku ya saba, mikono saba, kila mkono na siku yake ya kufanya kazi, ile mingine inapumzika. Kwa hivyo kila mkono kwa wiki unafanya kazi siku moja tu, unapumzika siku sita. Unaona wanakwenda katika namna kama hiyo, yani wanamfananisha Mwenyezi Mungu na mambo fulani fulani. Ndio tashbihi hilo nalo likawa ni tatizo jingine. Alafu asema nini? Watashbihi watahrif, na kupotosha. Linaweza kuja neno la kweli kule kwenye dini ya Nabii Ibrahim, lakini wao wakalitafutia namna, wakalipinda hivyo, wakalipotosha. Kama alichinja mnyama kwa ajili ya mwanawe, wao watasema alichinja kwa ajili ya shetani. Kwa hivyo kitu kile kile, lakini wanakitoa katika malengo yake, wanakipeleka kwengine. Utakuja kuona huko, na ukisoma sana mambo ya tauhidi utasoma nini tahrif. Hata kama unakumbuka kwenye fani ya mustalahul hadithi tumesoma tahrif na tasrif, lakini kule kwenye maneno, huku kwenye itikadi wanazipeleka, halafu wanazipotosha itikadi. Wa juhudi al-akhirati, na kuikanusha akhira, kusema hakuna akhira, mpata mpataye mkosa ujingawe, basi dunia ndo hii hii, hakuna ukishakufa basi hakuna kitu kingine kinachokuja baada ya kufa. Wanaikanusha nini? Akhira. Wastibadu, na kuiweka mbali risalati nabii, risala ya mtume, ni utume wa Muhammad sallam, wanauweka mbali kuonesha kwamba kama vile haiwezekani. Kwa nini Mwenyezi Mungu amteue Muhammad awe ndo mtume? Unaona jambo gumu sana lile kutokea. Kwanza wakimwangalia ni maskini, yatima, wanataka rajulun min alqaryatayn adhim, awe mtu anayehusika na miji ile miwili, tena mtu mtukufu. Anakubalika kama ni tajiri, ana cheo hivi, ndo apewe utume. Kwenda kumtafuta tu mtu wa chini wa kawaida hivi, hawakubali. Na hii wakati mwingine inatuathiri na sisi Waislamu. Ni mtu akitokea mwanachuoni Lakini katokana na kabila au tabaka la watu wa chini, kuna wengine wanasema bwana mwanachuoni atatokea kule, mwanachuoni atoki pale bwana. Wanamwangalia mtu kwa asili yake na tabaka, lakini hawamwangalii kwa elimu yake na uwezo wake. Na hawa ndio walimwangalia mtume kwa ile asili yake, labda na familia yake maskini, alikuwa yatima hivi, wanaona haiwezekani apewe yeye utume. Kwa hivyo hilo nalo lilikuwa tatizo kubwa. Wa shuyu'i, na kuenea al-a'mali, vitendo alqabihati, vibaya. Ilikuwa mwenye vitendo vibaya ndo anayesifiwa. Na leo ipo vile vile duniani, mtu akiwa mkorofi, mgomvi na nini, ndo anaonekana mtoto wa mjini, tapeli tapeli hivi, anaiba, ananyang'anya, yule mtoto wa mjini bwana, si mchezo eh? Basi wakati ule ilikuwa akiwa mtu mlevi sana, mzinifu, mwizi, muongo, tena ndo anasifika. Kila akiwa mkorofi ndo anaonekana yuko barabara, kaendelea. Kila akiwa anatembea uchi ndo barabara, kaendelea. Hizi marupurupu yake naona bado mpaka sisi yanatupata. Moshi bwana Rasta bado umetugusa sisi eh? Tunayo hiyo kwamba mtu unaonekana mshamba mshamba hivi kila wakati, makanzu na nini, hamna kitu, kofia. Basi na wao ilikuwa kila ukiwa mtu mkorofi ndio unaonekana mtoto wa mjini, mtu barabara smart, na kila ukiwa mpole mpole na nini unakuona BWEGE tu zimene. Wal madhalim, na mambo ya dhulma, fima bainahum, baina kudhulumiana, mpata mpatae. Kwa hivyo anadhulumu yeye. Waman lam yadhlumin nasa yudhlami. Anasema Zuhairi kwamba asiyedhulumu watu ndo anayedhulumiwa. Wakati uko wewe hudhulumu ndo unadhulumiwa sasa. Lakini kama wewe unadhulumu watu wanaogopa. Maana ukinidhulumu na mimi nitatafuta nafasi nikudhulumu, basi wanaogopa. Na unadhulumu wewe, mimi nadhulumu. Basi namtafuta asiyedhulumu ndo nikamdhulumu. Waman la yadhlimu nasa yudhlami, na asiyedhulumu watu anadhulumiwa. Yaani yule mwema ndo anayeonewa. Zimeenea hizo. Wabtidau, na kubuni, kuzusha tu, atakalidu albatila, desturi za batil, desturi za ovyo wanazianzisha. Takalidi ni desturi, ni vitu vya kuwa vinaigwa na kuzoeleshwa, kuzoewa, lakini vitu vibaya. Basi walikuwa wao ndo zao hizo. Ukisoma hata kwenye nani mambo ya ndoa, historia, walikuwa na ndoa nyingine za ovyo kabisa. Kuna ndoa moja hiyo walikuwa nayo makafiri wakati huo ya ajabu sana. Anaweza kuchukuliwa mwanamke alafu akaingiliwa na vijana wa kijiji kizima kwa siku moja, wote wanatandika, kila mmoja anakwenda anatia mafua yake juu ya mafua ya mwenzake. Nafikiri ishafahamika, sisemi, imetolea mfano wa mdomo, lakini si kiungo cha mdomo kinachofanya kazi. Kila mmoja anakwenda kutema mafua yake kwa namna anayojua yeye juu ya mafua ya mwenzake. Alafu yule mwanamke anasubiriwa akibeba mimba. Akishabeba mimba anakwenda wakunga, wanaitizama ile sura na alafu wanatazama sura za wale vijana wote waliocheza ile mechi. Anayefanana naye ndo mwanawe. Kwamba mzee kamjingi jingi kafanana wewe, chukua mzigo ondoka nao. Tena na ule mke unapewa wewe, wakati kijiji kizima mshamramba. Haya ni mambo ya ovyo kabisa walikuwa nayo mengi. Hili tumelitolea moja la kinyaa kabisa, chafu kweli kweli, lakini walikuwa nalo pia. Kwa hivyo takalid batila, desturi mbaya, desturi batili pia walikuwa nazo. Wandirasi ibadati, na kutoweka kwa mambo ya ibada. Kutoweka, indirasi manake kufutika. Kama makaburi yamefutika na nini. Kuna ile dua mimi na bwana tunaijua, Allahumma arhamna idha warana turab afwan darasa rasmuna wa nusiya ismuna. Indirasi ni kufutika kwa alama. Kwa hivyo hapa manake kufutika, indirasi, ibada zinafutika kabisa. Ile ndani ya mila Nabii Ibrahim ilimo swala, wahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitia litaifina walakifina warukai sujud. Ipo habari ya kurukuu na kusujudu, lakini kwao ilisahaulika kabisa, ikafutika kabisa, ikawa hakuna habari ya kurukuu wala kusujudu. Ibada za kufunga zilikuwepo, hawazifanyi, zimefutika kabisa. Kwa hivyo nalo hilo likajitokeza. Bayanu shirki. Wengine wamefurahi nilipotoa mfano wa kutandika mwanamke tu, ndio akili zao zote wanacheka mpaka sasa hivi.
Nini? Kufutika ile ya kuficha. Hiyo lugha kwenu nyinyi watu wa shamba. Bayanu shirki, kubainisha shirki. Qur'an imefanya kazi ya kuibainisha shirki ni kitu gani, mpaka ukijue kwanza shirki ndio nini, alafu ndio uweze kuiacha. Wakati mwingine unaweza kusema shirki mimi sitaki, lakini huijui ukawa unaifanya. Kwa hivyo lazima ibainishwe shirki ni nini, alafu ujue vipi utaiacha. Bayanu shirki. Wa shirku, na shirki, an yuthbita li ghairi llahi ta'ala shay'an min as-sifati al-mukhtasati bihi ta'ala. Yeye ndio alivyosema shirki, an yuthbita ni kuthibitisha, li ghairi llahi ta'ala, kwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, shay'an, kitu, min as-sifati, katika sifa, al-mukhtasati bihi ta'ala, zinazomhusu yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Yani sifa ya Mwenyezi Mungu ukampa kiumbe, ndio shirki inapoanzia hapo. Si lazima useme wako wawili, uweza kusema Mungu yuko mmoja, lakini ukaichukua sifa ya Mungu ukampa nani? Ukampa kiumbe. Ukasema wazungu washaendelea sana siku hizi wanaumba watoto. Astaghfirullah rabbil azim, wanaumba watoto. Itakuwa sasa ushawapa sifa nini? Sifa ya Mungu. Kuichukua ile sifa mojawapo ya Mwenyezi Mungu ukampa kiumbe, ndio nini? Shirki inapoanzia hapo. Si lazima uamini kwamba naye ni Mungu, lakini ukishakumpa tu ile sifa ukasema ghaibu ya nchi hii anayejua mtu fulani. Yalikuwepo maneno hapa, ghaibu ya hii, ghaibu ya nini, anayejua nani hapa, ilitokea tokea hapa katikati, tukatanabahisha hapa, ikaonekana kama tunasema siasa. Si siasa, huwezi kumpa mtu ghaibu. Ghaibu ya jambo lolote hakuna anayejua. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Sasa ukisha kusema fulani anajua ghaibu, tayari ushaingia kwenye nini? Shirki. Hizi shirki ziko nyingi, shirki asghar na shirki akbar, Kwa hivyo kuichukua sifa yote ya Mwenyezi Mungu mahsusi kwa ajili yake, sio ile ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo. Kama Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, yani anapewa sifa ya Rahim, mwenye huruma, lakini na binadamu anaweza kuitwa Rahim. Mtume kaitwa bil mu'minina raufun rahim. Zile sawa unaweza kumpa na mtu, lakini zile sifa mahsusi almukhtasatu bihi zinazomhusu yeye tu, kama vile kuumba, kujua ghaibu, hizo huwezi kuzipeleka kwa kiumbe. Ukipeleka kwa kiumbe ushafanya nini? Shirki. Tumefahamiana vizuri hapo? Mungu atuepushe inshallah na shirki, tusiteleze teleze inshallah sote. Katasarrufi fil alami, kama vile kufanya matumizi katika ulimwengu, biliradati, kwa utashi, alladhi yu'abbaru anhu, ambayo inaelezewa kwa neno kun fayakun. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kufanya lolote na alotaka kwa kusema kun fayakun, kuwa likawa. Sasa mtu anakuambia njoo bwana, kesho nitakulipa pesa zako, usinicheleweshe. Kun fayakun. Tayari lishakuwa tatizo. Kun fayakun ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, si ya binadamu. Kuna mtu mmoja alipitiliza mpaka akaenda akasemwa, anasema ilikuwa uchaguzi ule, akasema kesho mimi nashinda, Mungu akitaka sitaki. Akamwambia wewe bwana we, Mungu akitaka sitaki. Hii bwana hapana, usizungumze, itakuwa ni kufuru. Kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu anaamua anapotaka yeye, yafalu maya yashau fa'alun lima yuridu. Ukianza kuingia huko ushaingia kwenye shirki, kwa sababu sasa umelipeleka kwa binadamu jambo ambalo ni mahsusi kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unakutahadharisha sana na kutamka maneno kama hayo, Na wako watu wengine tumewasikia tukawakataza, wengine wamekatazwa na watu wengine, yanatokea na anaitwa Muislamu kwa jina lake. Au ilmi dhati, au ilmu ya dhati ghairu almuktasab bil hawasi, ambayo haichumwi kwa hisia. Yaani sisi binadamu elimu yetu inategemea hisia kubwa tano: ama uone au usikie au unuse au urambe au uguse. Zinaitwa sense organs, five sense organs. Viungo vya hisia vitano hivi ndio hasa vinavyotujengea elimu sisi. Iwe umeliona, umelisikia, umeligusa, umelinusa, umeliramba, ndio mwanzo. Au kwa msaada Kwa mfano ukachukua darubini ukaona lakini kwa msaada wa darubini na vitu vingine. Sasa kwa Mwenyezi Mungu elimu yake ni zaidi ya hapo, haitegemei hisia. Mwenyezi Mungu anavijua vitu tangu alivyoviumba tangu mwanzo. Sasa ukimfanya Mwenyezi Mungu kuwa naye mpaka aguse ndo ajue, ushamfanya kama binadamu au kiumbe. Na wewe ukidai kwamba hata kama hukutumia hisia zozote utajua jambo tu, basi nawe vile vile ushajipeleka kwenye sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ujue mipaka yako katika elimu na maarifa, vinginevyo utaingia kwenye shirki. Hizo nazo zilikuwa ni matatizo makubwa kwao hayo. Wa dalilu al-aqli, na hoja ya kiakili, wal manami, na kulala, wal ilhami, na ilhamu, wa nahwi dhalika, na mfano hayo walikuwa hawazitaki wao. Au ilhadi au ijadi lishifai almaridhi, au kuleta ponya kwa mgonjwa, kwamba yeye anasema mimi ngoja unaumwa, mimi nafumba macho, nikifumba macho utapona. Sasa hizi si Mwenyezi Mungu akitaka upone utapona tu kwa amri ile ya kun fayakun, lakini sisi lazima tutumie sababu napona vipi. Au laani ala shakhsin, au kumlaani mtu. Wewe tu kwa maneno yako haiwezi kuwa laana. Laana inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, au angalau Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa mtu fulani fulani akifanya jambo fulani mlaani. Lakini nyie kulaani kwenu kutakuwa maana yake ni kuchukia tu, lakini sio kwa maana ya kwamba utakuwa kapata nini? Kapata laana. Angalau ipo ile kwamba umekosa radhi za wazazi, inaweza kuwa ni kama laana fulani hivi, lakini bado inamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wabil walidaini ihsana wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Na hao wazazi wawili wenyewe sio kwamba wakulaani tu hivi hivi kirahisi rahisi, na mwalimu vile vile anaweza kukulaani, lakini laana lazima zimeendana na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, sio iko inakuja tu kirahisi rahisi. Kwa hivyo wao walikuwa humo wanacheza ovyo katika maeneo hayo, hawana mipaka. Wasukti alaihi, na kumkasirikia hata mpaka nini, yakdiru alaihi, yuqaddaru alaihi rizqu, inafinywa kwake riziki. Ndio ile wasema nini katika sura al-Fajr ile, wa amma man faqadara alayhi rizqahu, wa amma man ibtalahu faqadara alayhi fayaqulu rabbi ahanani. Kwa hivyo anayekadiria riziki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unafika mahali unasema mtu anakulaani mpaka anakukadiria riziki, mtu kiumbe. Nasema wewe utapata tabu, riziki yako itakuwa ndogo maisha yako yote. Umeamua vipi kwamba riziki yangu mimi itakuwa ndogo, kwani wewe ndio mtoa riziki? Walikuwa wanaingilia maeneo kama na sisi mpaka leo wako waganga wengine wasema ngoja tukamfungie riziki yake yule. Wako waganga wanajidai kwamba wao wanafunga riziki na kufungua nini. Tena unafika pale unaambia bwana mzee, maisha yangu magumu, anatizama pale, nipe jina lako, jina la mama yako, ngoja tupige hesabu za abjad, ukitoa 20 ngapi imebaki? Wewe riziki yako imefungwa, kuna mtu kakufungia riziki, ngoja tukufungulie. Sasa hiyo kufungua riziki, kalete ng'ombe mweupe asiokuwa na doa, gunia moja la mpunga, uko kwenda kufungua riziki nako kumbe kunataka nini? Riziki ipelekwe. Mtihani mwingine huo. Sasa unaifungua riziki kwa kupeleka riziki. Sasa hii riziki yenyewe ndio ushasema imefungwa, alafu leo ukatafute riziki kuleteni je niifungue. So mashaka mengine hayo. Anaingia mtu kwenye madeni na nini na kwenda kufungua nini? Kufungua riziki. Sasa na hizi ndio sema ni athari za kikafiri zimo ndani ya nini? Ndani ya mawazo, ndani ya jamii zetu za Kiislamu. Niwe kusema siku moja iko mada sema athari za kikafiri ndani ya jamii ya Kiislamu zimo athari. Hatusemi sisi ni makafiri, la hasha, lakini zile athari za kikafiri zimo. Kwa lazima kupambana nazo. Kwa hivyo nayo hivyo wanakukadiria riski na mambo kama hayo wanakwenda. Au yumridhu, au kutia maradhi, au yushfi, au kutia ponya, bisababi dhalika sukhti, kwa sababu ya ile hasira, au rahmati li shakhsi, na kumuhuria mtu, kumhurumia mtu, hata yubsata lahu rizqu, ikunjuliwe kwake riziki, wayasiha badanu, na upate afya mwili wake, wayasada, Bisababi hadhi rahma, na afanikiwe kwa sababu ya hii huruma. Zote hizi nazo walikuwa wanazipeleka kwa binadamu, zile za kumkasirikia na hizi za kumhurumia, ile ya kumfungia riziki na ya kumfungulia riziki, ile ya kumpa magonjwa na ya kumpa matiba. Namna shubha humo nyingi sana. Kwa hivyo kutulia kweli katika mambo yote yalikuwa ni eneo la shirki, na nimesema shiriki hizi athari zake zipo tena katika maisha ya Waislamu. Kuna watu wengine wanazuga, inasomwa Halal Badiri, lakini wasomaji wa Halal Badiri wanakwenda kwa mganga, wasema mroge yule apate maradhi, lakini sisi tunababaisha kwa kusoma Halal Badiri. Napigwa Halal Badiri alafu yule anaonekana kapata maradhi. Nyinyi mnaamini kwa Halal Badiri ndio imempa nini? Kumbe sio Halal Badiri mpa maradhi, kuna kitu kingine kimefanywa cha uchawi kule kumpa nini? Kumpa maradhi ili kuonesha Halal Badiri imefanya kazi. Hayo vile vile yanafanyika. Wako wengine wanasoma Halal Badiri kwa nia tu ya ile ile kusoma dua, wapo. Lakini wako wengine wanachanganya, wanaitumia ile lakini huko wanatumia ushirikina. Hii jamii yetu ya leo tunayasema haya kwa sababu tunafundisha, na najua kwamba kuna wengine watakasirika kwa sababu riziki zao humo tunaanza kuzitia mchanga eh? Nasema wako wanaosoma Halal Badiri kwa kuamini kwamba Halal Badiri ndo kinga, ndo nini, ndo dawa, ndo kila kitu, wako bila kuchanganya na ushirikina. Lakini kuna wengine wanasoma halafu wanakwenda kufanya na mambo ya kishirikina ili ukidhurika waseme Halal Badiri imefanyaje, imekupiga. Wako na yako madua mengine bisaifika inajulikana, bisaifika alqati almasluli, yako chungu zima. Twendeni. Walam yakun haulai almushrikuna, na hawakuwa hawa washirikina, yushrikuna ahadan fi khalqi aljawahiri, wanamshirikisha yote katika kuumba vitu vya dhati ya vitu. Jawahiri ni vitu vya dhati au dhati ya vitu vile vyanzo kabisa. Watadbiri, na kuendesha lumuri alidham, mambo makubwa. Huku walikuwa hawamshirikishi Mungu katika kuumba jawahiri. Jawahiri maana yake ni vile vitu vya asili kama kuumba moto, kuumba maji, kuumba udongo, kuumba hewa. Hizi ndio jawahiri. Walikuwa wanasema hizi kaumba Mwenyezi Mungu peke yake, hawamshirikishi Mungu. Haya mengine ndio wanakwenda kwenye shirki. Kuna maeneo wanafanya tauhidi, kuna maeneo wanafanya nini? Shirki. Hawa sio yote wanaleta shirki. Watadbiri al-umuri al-idhami, na kuendesha mambo makubwa makubwa. Ukiwauliza nani analichomoza jua, nani analizamisha jua, wanasema Mungu, wanakubali. Nani kaumba udongo? Mungu. Nani kaumba milima? Wanakubali Allah, wanakubali. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wanakubali. Lakini huku kwengine tu ndio wanasema huku nako kumeingia mambo ya binadamu. Hawakubali kuwa Mungu anafanya kazi zote katika kila jambo. Kuna mambo mengine wanasema si yake, wanayafanya watu. Sasa pale wanaingiza shiriki katika upande ule. Lakini yale mambo makubwa na ya msingi, nani kaumba bahari, nani kaumba mto, wanasema Mungu, wanakubali. Wala yuthbituna li ahadin, wala hawathibitishi kwa mtu yote kudrata, uwezo, almu nini, neno gani hili? Qudratul almumanaati, ndio, si ndio? Ndio, almumanaati, uwezo wa kunyima. Kunyima, sijui nikisema kunyima wengine wote tutafahamiana Kiswahili. Kunyima maana yake kutokumpa kitu mtu anachostahiki, ndio maana kunyima. Kiswahili hicho na siku hizi kinapotea. Nimemuomba kaninyima. Wengi wanasema nimemuomba hajanipa, kakataa, lakini kaninyima. Kakunyima manake ulikuwa una haki ya kupewa na yeye ana uwezo wa kukupa, akaacha kufanya hivyo, ndio kakunyima. Almumanati, kunyima. Idha abrama Allahu ta'ala amran, atakapolipitisha Mwenyezi Mungu nini jambo. Walikuwa wanakubali kwa Mungu akishakupitisha jambo hakuna wa kuzuia, hakuna wa kunyima. Wa inma kana ishrakum, lakini si vinginevyo ilikuwa kushirikisha kwao fi umurin khasatin, katika mambo maalum, au khasatin bi ba'dhi al-ibadi, kwa baadhi ya waja. Wayadhununa, na wanadhani anna sultanan adhiman min as-salatin, kwamba mfalme mkubwa katika wafalme Kama yursilu abidahu, kama anavyotuma watumwa wake almakhsusina makhsusi, ila nawahi mamlakati, katika pande za mamlaka yake. Yule mfalme mkubwa akituma watumwa au watumishi katika pande za mamlaka yake. Wayajaluhum, na kuwafanya mukhtarina, wana uamuzi, mutasarrifina, watumizi, fi umurin, katika mambo juz'ia ya vipengele, ila an yasdura minhu anhu hukmun sarihun, mpaka itoke kwake hukumu ya wazi, fi amrin khasin, katika jambo maalum. Wala yaqumu bishuuni arraiyati, wala mfalme huyo hasimami kwenye mambo ya raia, wa umurihim, na mambo yao aljuzia ya vipengele, binafsihi, binafsi yake. Bal, lakini yakilu, anawakilisha arraiyata, raia, ila alwulati, kwa watawala, walhukami, na mahakimu. Kwa hivyo anaona kama vile mfalme anapokuwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, masheha, basi na Mungu naye ana wakuu wake wa mikoa, ana wakuu wake wa wilaya, ana masheha wake, miungu wadogo wadogo wanaofanya kazi kwa niaba yake yeye Mungu mkubwa. Umeona kosa lao hilo? Wamemfananisha Mungu na mfalme na tajiri au rais, kwamba tajiri akishakuwa na kampuni anakuwa na mawakala, ana ofisi, wanamsaidia. Rais naye akishakuwa na mamlaka ana baraza la mawaziri, ana wakuu wa mikoa, na mfalme naye ana watu wa kumsaidia. Basi na Mungu ameona zile shughuli zote zifanye yeye peke yake vipi? Anao wa kumsaidia. Kwa hivyo wale wasema kama ni wasaidizi wa Mungu, sasa ndio miungu wadogo wadogo. Hivyo ndio walikuwa wakiamini, na hiyo ndio shirki. Tumefahamiana? Na mpaka leo katika baadhi ya dini zenye shirki iko hivyo. Wayakbalu shafaatahum, na anakubali maombezi yao, fi haqi alladhina yakhdimunahu, kwa wale ambao wanahudumia. Yani wanaweza kwenda wakaombea, wakawatetea. Yule aliyepewa kazi na Mungu anaweza kwenda kukuombea na kukutetea, wakiamini hivyo. Wayatawassaluna bihim, na walikuwa wanafanya tawasuli nao, yani wanajiunganisha nao, wanajipendekeza tuseme kwao, kwamba nenda kamwambie Mungu mimi na hili na hili anisaidie. Wanayo tawasuli hizi zitawasuli tunazosema sisi, na ndio maana hii tawasuli ina mjadala katika Uislamu, inafaa haifai. Wako wanazuoni wanasema tawasuli aina yote haifai, na wako wanasema ziko tawasuli zinazofaa na ziko tawasuli zisizofaa, alafu tunajadiliana katika hizo zinazofaa. Lakini wao makafiri kwao ilikuwa tawasuli kwa masanamu, tawasuli kwa majini, tawasuli kwa malaika. Tawasuli maana yake nini? Maana yake unamfanya kama yule mtu wakili wako au dalali wako akufikishie lile, kama mshenga anayepeleka posa, anayefanyaje, ndio wanakuwa hivi. Kadhalika qad khalaa almaliku ala alitlaqi, na wana vile vile wanaamini kwamba qad khalaa almaliku ala alitlaqi, amevua huyo mfalme kwa kila kitu, ala baadhi ibadi, kwa baadhi ya waja wake. Khil'at al-uluhiyya, tena vazi la uungu kabisa kawavulia wengine, kawapa yani joho lake lile la uungu, vaa hili na wewe ukawe Mungu kidogo kwa siku kadhaa. Wakiamini hivyo, yani Mungu kama vile anawakabidhi uungu kwa muda. Ni kama vile askari polisi akampa mtu gwanda lake le, vaa hizi, tembea njiani, watu watamuona vipi? Utamuona askari au jeshi. Ndio maana kule hairuhusiwi kabisa katika jeshi la polisi na jeshi la wananchi kwa uniform yako akavae mtu mwingine, kosa kubwa sana, shtaka kubwa sana, kwa sababu kile ndio cheo na ile ndio kazi. Anavaaje mwingine sasa? Au sisi mashehe ndio sasa anakuja msikitini ukavaa joho lako na lemba lako, lakini alif be hajui. Si balaa hiyo? Watu wanataka kwenda kumuuliza maswali, kumbe sie kavaa joho la shekhe. Sasa wao wanasema Mungu anawavalisha joho la uungu wengine, wanakwenda pale wanakuwa kama miungu nao. Hizo ni itikadi walizokuwa nazo. Wajaala sakhatihim wa ridhahum muathiran, na wakafanya hasira zao na ridhaa zao zina athiri fi ibadihi al-ukhra al-akharina, kwa waja wake wengine, kwamba hao miungu wasaidizi nao wakifurahi mambo yanakuwa mazuri kwa waja, wakikasirika mambo yanakuwa mabaya kwa waja. Namna kama hiyo. Huyu leo kaichambua kwa kweli shirki. Kinda nayo sana, si mara nyingi vitabu vingine kufafanua kwa kiasi hichi. Fayarauna, wanaona atazallufa, kujipendekeza. Atazallufa, Kujipendekeza, kujiweka karibu ndio kujipendekeza. Liukaribuna ila Allahi zulfa, kujipendekeza ila ulaika alibadi, kwa wale waja almuqarrabina, waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu, wajiban, wanaona ni wajibu. Liyatayassara lahum, ili iwe wepesi kwao, husnul qabuli, kukubaliwa vizuri, fi hadharati, katika hudhurio, almalik almutlaqi, yule mfalme mkuu kabisa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanakwenda kama binadamu, unajipendekeza kwa mkuu wa wilaya ili upendwe na rais, unajipendekeza kwa mkuu wa mkoa ili upendwe na rais. Kwa hivyo wao wanaona wanajipendekeza kwa huyu Mungu mdogo ili Mungu mkuu afanyeje? Akupende. Hiyo ndio shirki kubwa iliyokuwa imeota mizizi kwenye fikra zao. Sasa mabaki baki yakiwepo lazima kuyangoa yote. Wa tuqbalu shafa'atuhum, na yanakubaliwa maombezi yao. Lilmuqarrabina, kwa wale walio, lilmutaqarribina, kwa wale wanaojisogeza, bihim, kwao, fi majari umuri, katika matembezi ya mambo au katika mwendo wa mambo. Walikuwa wanafikiri hivyo. Wakanu, na walikuwa yujawizuna nadharan ila hadhihi al-umur, wanajuzisha mtazamo au kutizama katika mambo haya, an yusjada lahum, kusujudiwa wale waliopewa yale mambo, wanaoamini wale kwamba ni Mungu wadogo wadogo wasaidizi wa Mungu, basi kumsujudia si kosa. Unakwenda unafanyaje? Unamsujudia. Alikuja mtu mmoja hapa kutoka, nafikiri alikuwa anatoka Tibet yule. Jesi alikuja hapa, alikuwa anafundisha vitu fulani hivi, lakini ili akufundishe lazima umsujudie, ndio kumwamkia kwake. Unamsujudia ndio anakufundisha. Kuna watu walikwenda wakajifunza, na kuna watu hawakwenda, waliogopa lile sharti aliloliweka lile kwamba ukisujudu hapa nitakufundisha, na kila siku ukaenda kusoma unasujudu mpaka umalize masomo yake. Ni fani muhimu, lakini ugumu wake ndio. Kuna mmoja akasema, bora mimi angeniambia kila siku nivue suruali nikae uchi anisomeshe mpaka nikimaliza nivue suruali yangu niondoke, ningekubali kuliko hili la kusujudu. Umeona? Sasa ilikuwa hawa huwezi kuwafikia mpaka usujudu. Kila ukaenda wewe usujudu, kila ukaenda usujudu, ndio yale mambo yako unayotaka yatakuwa. Mtihani mtihani mkubwa kweli kweli, namna kama hiyo. Wayudhbahu lahum, na anachinjwa mnyama kwa ajili yao. Wayuhlafu bihim, na watu wanaapa kwa majina yao, naapa kwa fulani, naapa kwa fulani, lile jina lake na kile cheo chake kinakuwa sehemu ya kiapo, na wanachinja kwa ajili yao, nachinja kwa ajili ya fulani. Sisi hii ya kuapa mpaka leo ina athari kidogo. Wengine wanaapa kwa mtume au wanamchanganya haki ya Mungu na mtume. Haki ya Mungu sawa, sina mtume usitie. Mtume si wa kuwa jina lake halitumiki wala cheo chake hakitumiki kwenye nini? Kwenye kiapo. Lakini tunazo sisi athari hizo, haki ya Mungu na nani? Na mtume katika kiapo. Sasa wengine wanakata sasa, Mungu na mtume nakwambia. Hii kidogo ina nafuu, lakini bado ni karaha. Na haki ya Mungu na mtume haifai, kwa sababu ile haki ni kiapo pale. Usimtie mtume. Tumezoea sisi, unakumbuka zamani tumefanya nayo sana utotoni hiyo, lakini mimi baadaye nimekuja kutanabahi baada ya kusoma kasema kumbe pale napo tuko tunateleza. Mwingine anasema nikamzini mamangu kaburini, jambo hilo usifanye. Ai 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 ai. Hichi nacho si kiapo, kiapo kibaya hichi. Mwingine anaweka nadhiri, ikiwa fulani atachaguliwa na kwambeni ubunge, mimi nitakwenda kunya msikitini. Bwana we, maneno gani hayo? Hata kama anakusudia chooni, kuutaja msikiti kishaleta shubha. Kuutaja msikiti kishaleta nini? Shubha. Ile shubha ni tatizo. Mbona hasemi nitakwenda kunya nyumbani kwangu? Kwani sinajulikana kwamba kwake anakunya siku zote? Mbona hasemi? Kwa hivyo kuutaja msikiti ishakuwa tatizo. Tumefahamiana eh? Haya, hizi ni athari. Athari za kikafiri zimo ndani ya jamii ya Kiislamu. Tutanabahi.
Tumefahamiana? Mwingine anasema nitadhikiri uchi. Zamani alikuwa maneno haya, nitadhikiri bila ngwanda mimi. Anatumia neno bila ngwanda. Ngwanda anakusudia nguo. Nitadhikiri bila ngwanda. Au unamdhukuru Mungu bila ngwanda vipi? Zote ni athari za kishirikina, lakini zimeingia kwenye vichwa vya Waislamu. Kwa hivyo zinatakiwa ziepushwe zote hizo, zisifanyiwe kazi wala zisitamkwe. Watu waachane maneno hayo, ni maneno ya kikafiri. Imefahamika vizuri eh? Kwa hivyo hayo wayustaanu, na huombwa msaada biqudratihim, kwa uwezo wao almutlaqa, wa kuachilia fil umuri almuhimma, katika mambo muhimu. Tuokoe, tusaidie, tufanyeje? Aghithna, aghithna, tuokoe. Anaambiwa binadamu katika jambo ambalo hana uwezo nalo na pengine kesha kufa. Maana unaweza kumuomba mtu, mtu anajua kuogelea, wewe unazama, njoo niokoe. Unajua kwamba anajua kuogelea, limo ndani ya uwezo wake na yuko hai, lakini kesha kufa au hana uwezo nalo, halimo katika uwezo wa binadamu kabisa. Anakwenda mtu kwenye kaburi la mtu, anaamini kuwa sharifu, anatia ubani chetezo, nimekuja hapa, tuna shida ya mtoto, mimi na mke wangu hatuzai, basi fanya fanya tupate mtoto. Kisha kufa ndani ya kaburi. Angekuwa yuko hai kufanya fanya, ingebidi umpe mkeo alale naye ndio utapata mtoto. Sasa huyu ndio kesha kuwa ndani ya kaburi, hausimami hausimiki, mkufu tena anafanya fanya vipi? Vurugu tu mnatufanyia katika dini, ni vurugu katika dini. Tumesema tunasomesha eh? Kwa hiyo tuende nayo tueleze yote eh? Tusifanye kubania bania hapa alafu Mwenyezi Mungu akatuuliza mbona uliyaficha mengine na yalikuwa yanatokea katika jamii. Tunazungumza tu kwa mafumbo na stara eh? Haya, kwa hivyo hayo yote yalikuwa ni matatizo. Yustaanu bihim almutlaqa fil umuri almuhimma. Wanahatu, na walichonga suwaran, sura kasuwarim, kama sura zao, min alhajari, katika mawe eh? Neno lilofuata nini? Wasughri au nini? Wasughri eh? Anakusudia magogo hayo, mawe na magogo au khei wasukhur ni nini? Fe shaba, shaba itakuwa shaba katika mawe na shaba. Wajaaluha, na wakafanya qiblatan, mwelekeo, lilmutawajihi, anaelekea ila tilka alarwahi, katika roho zile. Itakuwa ni shaba, mawe na shaba. Na sanamu za shaba ndo zinazokaa muda mrefu na za mawe. Kwa hivyo anapotaka jambo anaielekea na kuiomba ile sanamu ya mawe au sanamu ya nini, ya shaba. Sasa hivi duniani lakini imepungua sana. Hapa katikati kwenye karne ya 19 ilikuwepo habari ya kuchonga sanamu za mawe na za shaba, lakini si kwa ajili ya kuziabudu, kwa ajili ya kumbukumbu za viongozi. Wako viongozi wa asisi wa mataifa, hasa zile nchi za kisoshalisti iliyofuata siasa ujamaa na nini, viongozi wake wengi walipokufa walichongewa masanamu wale wa mwanzo ya shaba. Mara nyingi shaba nyeusi wanachukua, shaba iko nyeusi au mawe, lakini sana ndio shaba, yanawekwa kama kumbukumbu kutukuzwa. Bado kidini hatuoni kwamba ni jambo zuri, ingawa hawaabudiwi wala haijatoka amri ya kuabudu, kwenye shirki haijafika, lakini bado dini haiwezi kutetea jambo lile. Tumefahamiana? Sio tena ukae mwanachuoni unatetea hakuna neno kutengeneza sanamu. Dini haitetei kutengeneza masanamu ya watu waliokushakufa hata walioko hai, haitetei kwa vyovyote vile. Ingawa ikiwa halijaabudiwa bado haijafika kwenye shirki, lakini bado dini haitetei jambo hilo. Tumefahamiana? Maana kuna watu kwa kujipendekeza anaweza akatetea mpaka kitu kilichokuwa hakitaki utetezi. Kwa hivyo hayo nayo yote yalikuwa ni sehemu ya changamoto na ni sehemu hata ya tatizo. Tumefahamiana eh? Hatari. Hatta i'taqada aljuhalu, mpaka wakaitakidi wajinga, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, tilka asware, zile picha maabudatan bidhawatiha, zinaabudiwa kwa dhati yake. Mwanzo zilikuwa ni sanamu tu za kawaida kama kuweka kumbukumbu, lakini zimekwenda kidogo kidogo mpaka mwisho zikafikia nini? Zikafikia kuabudu. Iko dini fulani wao, mtu akishakufa wanaweka picha yake, alafu kuna siku wanaitia maua, alafu wanawasha na mshumaa na udi wanazungushia baia. Wao Barabara janteo wanajulikana watu wa aina gani, hatutaki kusema sana, lakini ndo mle mle kidogo kidogo wanatukuza picha kidogo kidogo, wako namna kama hii. Sasa tena inakuwa too much, ukizidi sana hivyo inaleta tabu. Kuna simu inaita hapa lakini hatuwezi kuipokea. Kidogo kidogo wanakwenda kudhati. Fatataraka alfasadu, ukapata njia uharibifu aladhimu mkubwa, ila almu'taqadati, katika mambo ya nini? Ya itikadi. Tataraka, kupata njia, inatokana na tarikhi. Uharibifu ukapata njia, yani ukapenya katika mambo ya ibada na itikadi. Bayanu tashbihi, kubainisha mambo ya tashbihi. Tashbihi ni kufananisha. Wa tashbihu, na tashbihi ni nini? Ibaratun, ni maelezo, an ithbati sifati albashariyati lillahi, kuzithibitisha sifa za kibinadamu kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kinyume chake ile kuzitoa kwa Mwenyezi Mungu kazileta kwa binadamu inakuwa shirki. Kuzitoa na hiyo ni shirki, kuzitoa za binadamu kampelekea Mungu inakuwa tashbihi. Na manake ikiwa utamfananisha Mungu na binadamu kushakuwa na tatizo, na ikiwa utamfananisha binadamu na Mwenyezi Mungu vile kushakuwa na tatizo. Lazima pawepo na tofauti baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya binadamu, au baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe kwa ujumla wake. Sasa ikiwa viumbe utawapa sifa za Mungu ni tatizo, na ikiwa Mungu naye utampa sifa za viumbe nalo litakuwa ni nini? Tatizo. Labda nitoe mfano mdogo sana. Mwanamke na mwanamume wote ni binadamu, lakini ni jinsia mbili tofauti. Sasa ikiwa mwanamume utampa sifa za mwanamke, tatizo si tatizo? Tatizo. Na ikiwa mwanamke utampa sifa za mwanamume, tatizo si tatizo? Tatizo. Lakini lipi linaonekana kuwa tatizo kubwa? Manake mwanamume akaambiwa wewe umelegea kama mwanamke jikaze, anaweza kapigana. Lakini mwanamke akaambiwa wewe umekazana kama mwanamume jilegeze, hakasiriki. Unapo yule mwanamke kidume yule, anafurahi, anaona sifa. Lakini kwa sababu yule mwanamume kijike kile, atakupiga kisu. Kwa sababu mwanamume kumshabihisha na mwanamke inaonekana ni tatizo kubwa sana kuliko mwanamke kumshabihisha na nani? Na mwanamume. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kumfananisha na kiumbe ni tatizo, na kiumbe kumfananisha na Mwenyezi Mungu pia ni tatizo. Yote mawili ni mata. Mungu abakie Mungu na kiumbe abakie kiumbe, yasichanganywe mambo haya. Sasa tunakuja kwenye tashbihi. Tashbihi ibara tu maelezo an ithbati sifati albashariyati, kuthibitisha sifa za kibinadamu lillahi tabaraka wa taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fakanu yaquluna, basi kulikuwa wanasema innal malaikata banatullahi, hawa malaika ni mabinti wa Mungu. Yani wao wanasema Mungu hana watoto wa kiume, ana watoto wa kike tu ambao ni malaika. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadullahi ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Kwa hivyo wasema wale ni mabinti, Mungu kazungukwa na mabinti huko wazuri wazuri. Na hii athari ya kusema malaika ni wanawake, na sisi Waislamu tumeipokea mbaya sana. Kuna sabuni inaitwa Malaika, sijui siku hizi kama inatoka hiyo. Halafu pana mwanamke mmoja mrembo hivi pale kaekwa pale, alafu imeandikwa Malaika. Hakiwekwi kidume kijeba kama mimi alafu kaitwa Malaika. Anawekwa mwanamke mrembo alafu umeona? Ni athari tu za kikafiri zimeingia kwetu. Nimekutana na mwanamke mzuri kama malaika. Nani kakwambia wewe umekumuona malaika? Sasa kwani unasema mzuri kama? Hii kama imetoka wapi? Na yuko mtu mmoja katika hii Afrika Mashariki, na ilikuwa ni South Africa, lakini imeingia huko. Ilianzia Kenya. Iliimbwa nyimbo Malaika, na kupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Kidege wanishangaza, kidege fedha zasumbua roho yangu. Kalalamika sana mwimbaji yule. Lakini anamweleza malaika kama mwanamke. Sasa hii dini ya Kiislamu inakataa kupeleka jinsia ya kike kwa nani? Kwa malaika. Kinyume chake basi kumfananisha malaika na mwanamume kidogo kwenye Uislamu inaweza kuwa na nafuu kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwenye Qur'an, Bibi Maryam alipojiwa na malaika, fatamathala laha basharan, akajimithilisha kwake mtu wa sawa sawa, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta Taqiya. Akasema mimi najikinga na mwingi wa rehema kwako kama wewe ni mcha Mungu. Ina maana alikuja katika umbile la kiume yule, ndio maana akamuogopa kwamba labda atanifanyia jambo silo. Wa innahu ta'ala yaqbalu shafa'ata ibadihi, na kwamba Mwenyezi Mungu anakubali maombezi ya waja wake, wa illam yarda laha au illam yarda biha, hata kama hajaridhia. Yani walikuwa wanaona kama Mungu atalazimishwa kuna mambo kukubali hata kama yeye hajaridhia. Yani kama vile atapewa kibano, huyu utamsamehe, utamsamehe, utake usitake utamsamehe, basi Mungu atakuja atasamehe. Huyu utampandisha daraja, utake usitake, basi atakuja atampandisha daraja. Kwa hiyo wanaona kama Mungu anawezwa hivi, wanaweza wakamudu watu kwa vishindo vishindo, wakamfanyia jambo mpaka akakubali. Itikadi nyingine mbovu kabisa hii, kwamba Mungu halazimishwi na kiumbe yoyote. Anaipapanua kama yafalu almuluku ahyanan, kama wanaofanya wafalme wakati mwingine au marais au viongozi, mithlu dhalika, mfano hayo, mahali umarai, pamoja na viongozi alkibari, wakubwa wakubwa, kwamba rais anaweza, kuna mtu anamuweza pengine kawa mkali na nini, so, kuna mzee wake fulani au mwalimu wake alimsomesha, ngoja tukamwambie, bwana, nenda kazungumza na mwanafunzi wako kazidi ukali bwana. Sasa natoka na kwenda kule, bwana mheshimiwa rais, mimi sio nakumbuka mwalimu, shikamoo, marhaba bwana, watu wanalalamika umezidi ukali, hebu fulani mwachie. Ah, basi umesema wewe tena, anasamee, anafuta. Basi wanasema na Mungu kuna wanaomuweza saizi yao, unakwenda wakimbana wanapotaka. Hizi na fikra potofu. Tumefahamiana eh? Mungu anaombwa lakini hawezwi, habanwi, halazimishwi na jambo lolote. Sasa hizo nazo wanazieleza katika namna. Walamma lam yastati'u idraka ilmihi ta'ala, na ilipokuwa hawajaweza kuigundua elimu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wasamaahu wa basarahu, na kusikia kwake na kuona kwake, kama yaliku, kama inavyolingana, bishani aluluhiyati, kwa jambo la uungu, khasuha, walilinganisha ala ilmi, na ilmu zao, wasamii, na usikivu wao, basarihim, na kuona kwao, fawaqa'u, wakaanguka, fi aqidati tajsimi, katika itikadi ya kumpa mwili. Tajsimi, piga mstari, itikadi ya kumpa mwili. Ndio wale wakamfanya ana mikono, kwa kuona kwamba Mungu sasa anakamata vipi, ngoja tumpe mikono. Ndio wale wakampa saba kwamba kila siku anakamatia au anatoa kwa mkono wake. Wengine wakampa masikio, anasikia vipi sasa? Wengine wakampa macho. Ndio akida tutajisimi sasa, kumpa umbo Mwenyezi Mungu. Ikaingia hapo kwa sababu ya kumlinganisha na wao jinsi walivyo balaa. Na wengine wakasema ni mwanamme, wengine wakasema ni mwanamke. Sasa uke na uume wa nini? Kwani anahitaji kuzaa? Ana hivi viungo vina kazi na kazi zake zinajulikana, kutoa uchafu kwenye mwili baada ya kula na kunywa na kushughulika kwa ajili ya kutafuta kizazi. Yote kwa Mungu hakuna. Mungu hali hanywi, hazai, hazaliwi. Vya nini sasa viungo hivi? Lakini tena ndo wamekwenda wao mpaka kote huko wakavuruga kila kitu. Unaona, tunausoma ule ukafiri wenyewe hasa na fikra za kikafiri, Blaspheming thinking, fikra ya kukufuru inakuja vipi? Inakuja hivi kwa kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, wakati Mungu hafanani na viumbe. Laisa kamithlihi shay wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nasabu atahayuza, wakanasibisha eneo ila Allahi ta'ala sha'nu, kwa Mwenyezi Mungu ambaye jambo lake limefanyaje, limetukuka. Yani wakasema yuko mahala fulani maalumu, kakaa hapo, habanduki, anatuma tu yeye. Hayo nayo yakaleta mashaka makubwa sana. Kwa leo tufike hapa, lakini tutoe fursa maswali. Isipokuwa Baya umegusia nukta moja muhimu sana. Ile kama imetokea kidogo mimi na wewe ukasema kipande na mimi nikasema kipande, lakini muhimu, bora kuiweka sawa. Misikiti ya zamani enzi za masahaba na matabina huko, vyoo na misikiti vilikuwa vinakaa mbali. Yaani inawezekana vyoo hapa viko mwanzo wa njia ya kuingilia nje au barabarani au petrol station. Ehe, kama vile vyoo mbali, unakwenda distance ndio unaingia. Na mpaka msikiti wa Madina mpaka sasa bado vyoo vinakaa mbali kidogo, kisha kutoka chooni mpaka uende ukapata eneo la udhu mpaka ufike pale kwenye eneo la ibada, mbali mbali. Kwa hivyo mtu akiweka nadhiri kwa wakati ule Nitajisaidia msikitini, hatekelezi nadhiri yake, kwa sababu msikiti na vyoo viko mbalimbali. Kujisaidia msikitini itakuwa manake humu ndani ya sebule ya msikiti, na badala yake atatoa kafara kwa sababu kaudharau nini msikiti. Lakini sasa hivi kusema nitajisaidia msikitini na kwenda kukoga msikitini na kwenda haja kubwa msikitini inafanana, kwa sababu vyoo vimo ndani ya nini ya msikiti. Kwa hivyo kwa dunia tunaokwenda nayo sasa na kwa maeneo haya, lile neno haliwi tatizo lolote, lakini kwa wakati ule kwa misikiti kama ile eneo inakuwa ni tatizo. Umeona inavyojiclear, inategemea ile compound ya msikiti ilivyotengenezwa. Nafasi ya maswali kama yapo. Bismillah, Badru, anza.
Nauliza swala moja
Ndio.
nasema kwamba unapokwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa umeomba dua, swala la mwanzo, je, katika kuomba dua, maana ushakwenda ushamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kuomba dua, hii dua naelekeza kwa Mwenyezi Mungu, sio kama naelekeza kwa Mtume. Je, uelekee kibla au umwelekee Mtume vile vile na dua yako uombe? Hilo swala la
Moja tu, usiongeze. Kuna watu wengine watakuuliza maswali. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapo hapo tulia. Sunna ya Mtume sallam kuomba dua uelekee kibla. Sunna unapoomba dua uelekee kibla. Lakini unapokuwa hukuweza kuelekea kibla, hakuna kosa kuomba dua umeelekea mahala pengine popote, kwa sababu dua inaombwa katika mazingira tofauti tofauti tofauti. Wakati mwingine lile wazo la kwamba hapa nielekee kibla, labda niwe na udhu, linakuwa halipo kutokana na ile shida na ile dua unaoomba. Kwa hivyo ruhusa ya kuomba dua kuelekea kokote ipo, lakini sunna nini aula lilo bora kuelekea nini? Kuelekea kibla. Lakini si lazima kwamba ikiwa hujaelekea kibla maana dua haijasihi, la hasha, sio lazima. Kwa hivyo katika kesi yako ni kwamba kama ushafanya ziara kwenye kaburi la Mtume, hata kama hukuelekea kibla ukaomba dua, dua imesihi wala haina tatizo lolote. Hakuna mgogoro katika hilo. Kuna askari alikupiga kirungu pale ulipoelekea kaburi la Mtume,
mimi nilipofika kumsalimia Mtume na nikanyanyua mikono nikasikia elekea kibla, elekea kibla.
si kosa.
Sasa ina maana kwani kibla na Mtume bora kitu gani kwani kilicho bora?
Si. Sisi hatuzungumzii ubora, tunazungumzia utaratibu tu.
Maanake siwezi.
Ngoja ngoja, masahaba wasingetia udhu wangesema tupanguswe na Mtume tu, kwani maji na Mtume kukupangusa lipi bora? Bora kupanguse Mtume, wangesema tupanguse viungo tukaswali. Sisi hatuzungumzii katika hali hiyo, tunazungumzia utaratibu uliowekwa, sunna kuelekea kibla, lakini si kosa kama umeomba dua bila kuelekea kibla. Kwa hivyo kama mtu kakusisitiza kwa hasira, hajajua bado. Mwingine
Nataka kujua kama hapo hapo
Lina mjadala kutawasali kwa Mtume na kutawasali kwa mtu aliyekwisha kufa. Kutawasali kwa mtu aliyeko hai au Mtume akiwa yuko hai wakati ule lilikuwa halina mjadala hilo. Lakini je, baada ya kufa unatawasali naye? Wako wanaokataa na wako wanaokubali, na ni jambo lenye mjadala mkubwa sana. Tukienda nalo hapa itakuwa mada ya kuifumua na huenda hii nusu ya darasa ikaharibika kwa mjadala huo, lakini lina mjadala mwingine kama yupo tuswali. Naam,
Sasa hivi ukitizama nchi zenye Waislamu wengi, mbali ya matatizo yote yaliokuwa nayo makosa makosa, lakini vitu viwili vimekamata kasi sana, ulevi na uasherati. Sasa kitu gani inasababisha zile nchi zenye Waislamu wengi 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 kabisa, lakini ukitizama kwenye mitandao unaona wameshughulika sana na mambo haya, yani unaona wanawake watu si hapa dunia nzima, maanake takriban.
ngoja nataka kidogo kwenye data ulioitoa ni kuweke sawa kidogo. Si kweli kwamba jamii za Kiislamu ndo zinazoongoza kwa ulevi na uasherati, si kweli. Isipokuwa Uislamu umekataza kwa nguvu kubwa sana ulevi na zinaa. Sasa inapotokea ulevi na zinaa ndani ya jamii ya Kiislamu, watu huyaibua yale wakasema, hey, nyie si mnakataza, mbona watu wenu wanafanya? Lakini si kweli kwamba jamii za Kiislamu zinaongozwa kwa ulevi na asharati. Si kweli uasharati. Jamii zinazoongozwa kwa ulevi na uasharati ni jamii zisizokuwa za Kiislamu zaidi. Na ukitembea katika mikoa hii ya Tanzania ambapo wasoko Waislamu ni wengi mahala kuliko Waislamu, basi pombe utazikuta za kila aina, mpaka zile za kienyeji, mataputapu, manini, ziko za kila aina. Upo na watoto wa nje ya ndoa ni wengi mno kuliko ndani ya jamii za Kiislamu. Sema kwa sababu kitu kikikataza ndio anasema umevaa kanzu nyeupe, akitua nzi watu wote watamuona, lakini ukivaa kanzu nyeusi hata akitua mende anaweza asionekane. Sijui umenifahamu? Madhali umevaa kanzu nyeupe, akitua nzi tu watu wasema yule nzi, lakini ukivaa kanzu nyeusi hata mende anaweza akatua, watu wasema ah, ndo mbwembwe, pengine imechorwa tu ile kama mende pale. Si kweli kwamba ndani ya jamii za Kiislamu kuna zinaa na uasharati mwingi na ulevi mwingi kuliko jamii sio za Kiislamu. Si kweli, si kweli. Tatizo liko moja tu, ukimkuta Muislamu mlevi, hey, anakuwa mlevi wa kwelikweli. Kule upande wa pili ulevi kwao kama kahawa, anaweza kanywa kidogo akaondoka akafanya jambo jingine. Huyu akotusie anaukalia kitako, lete lete lete. Sisi kazi yetu kupitiliza, tukifanya jambo tunapiti, wao wanadokoa dokoa. Kwa mfano jamii za watu wa magharibi, watu wa Ulaya, waini wanakunywa kama kahawa tu. Kabla ya chakula kuna kijigilasi chao kidogo kile cha mguu kile, anatiliwa, anapiga kidogo, anakula, basi kaiacha hii. Atakwenda usiku tena atakunywa kidogo. Sisi ukiambiwa pana chupa la waini kama mnywaji umelikalisa, kwa nini lina lita ngapi? 1.5, namaliza hii. Eh? Sasa sisi tatizo letu sisi tunapitiliza, wao wanakwenda ile kidogo kidogo kidogo, lakini wao ni zaidi kuliko sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.